Kasi ya damu, damu ya Yesu. Oh.
Nanyi muwe na dhamiri njema, ili katika neno lile mnalosingiziwa watahayarishwe wale wautukanao mwenendo wenu mwema katika Kristo.
Aha.
Maana ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema, ikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu, kuliko kwa kutenda mabaya. Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake akahuishwa.
Aya, wa Hebrews chapter 9 verse 14.
Wahibrania mlango wa 9 mstari wa 14. Basi si zaidi damu yake Kristo, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru Mungu tena kwa nafasi hii ametupea, na tunazungumzia neema ambayo tumepewa kupitia damu ya Kristo. Kristo akiwa ameketi katika mkono wa kuume wa upumziko, ana expect kupitia kazi ile aliyofanya tupate dhamiri safi. Dhamiri safi inatutenganisha na mawazo mabaya. Dhamiri safi inatutenganisha na furugo. Dhamiri safi inatutenganisha na mambo ambao sio ya Ukristo ama sio ya uungu. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini dhamiri chafu kasi yake ni kulete utendaji mbaya na utendaji mwovu na kuangamiza imani. Bwana Yesu ainuliwe. Ndiposa uangushe imani, kile huwa kinaanza ni dhamiri mbaya. Dhamiri mbaya huwa inakuja na inaanza kukuhubiria mabaya na inaanza kukuelekeza kwa mabaya, na kwa hivyo imani yako inaanza kushuka hatua kwa hatua, sababu umealau hiyo dhamiri mbaya ifanye kazi ndani yako. Bwana Yesu ainuliwe. Naomba Mungu tukomae tufike kiwango hiki kwa neema yake, atuinue tu tufike kiwango wa kwamba tunaweza kuelewa wakati dhamiri mbaya imetuataka. Sababu kazi ya dhamiri mbaya ni kuhakikisha hautawahi fika mahali Mungu anataka ufike. Na kazi ya dhamiri mbaya ndio ufunga baraka. Baraka za mtu asifungwi na shetani, sinafungwa na uweza na utendaji kasi wa dhamiri mbaya. Na kwa sababu hii Kristo alimwaga damu, Kristo aliteswa, Kristo alipigwa, Kristo alipitia mazito na makali ili atununulie kuwa na dhamiri safi. Alimake sure utakaso utakaofanyiwa ni utakaso ulio na udhabiti wa kutosha. Jina la Bwana liinuliwe. Na kwa hivyo nataka kukuambia kama Mkristo, wewe na mimi na yule mwingine ambaye anasikia hii mahubiri, ni vizuri kama Mkristo tuombe Mungu ili damu ya Kristo na ile kafara ama ile ibada Yesu aliyofanya juu ya maisha yetu ifanye kazi. Jina la Bwana liinuliwe. Ibada ya Yesu ya msalaba, ibada ya Yesu ya mateso, ibada ya Kristo ya kupigwa na kumwaga damu ina kazi inastahili kuanza kufanya ndani yetu, na itaanza kufanya wakati ule tutaiwasa hiyo ibada, alafu tumwambie Kristo, njoo ndani yangu, chukua usukani ndani ya mawazo yangu na dhamiri yangu, anza kufanya kazi zako ndani yangu. Sababu katika kitabu cha Yohana nasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Unaona sasa? Kwa maana hakuna kitu naweza kufanya pasipo Kristo. Ni vizuri kuamini kwamba hakuna kitu tunaweza kufanya pasipo Kristo, sababu hiyo ndio ukweli. Alafu kutoka pale tufungulie Kristo mawazo yetu na mioyo yetu. Tukishafungulia Kristo mawazo yetu na mioyo yetu, dhamiri safi ianze kupatikana, ambao hiyo dhamiri safi itajenga imani yetu.
Dhamiri safi ndio itatupeleka kwa neno. Dhamiri safi ndio itatupeleka kwa kukumbatiana ndugu na ndugu, dada na ndugu, dada na dada, sababu hatuwasani vibaya. Bwana Yesu ainuliwe. Na dhamiri mbaya ikikuingia, inataka ku make sure huyo mwingine mnaabudu na yeye umemchukua vibaya, unamuona yeye ibilisi. Hiyo ndio kazi ya dhamiri mbaya. Na dhamiri mbaya inaanza kuongea na mawazo yako. Ikianza kuongea na mawazo yako, inarudi inasababisha macho yako ina communicate, na unafunguka upande wa kuona mabaya kuliko upande wa kuona mema. Bwana Yesu ainuliwe. Hebu niwaambie kitu kimoja. Si kwa maana tumeokoka kwamba mabaya yaliisha. Si kwa maana ya kwamba Kristo alitununua kwa dhamana na alimwaga damu kwa ajili yetu, si kusema mabaya yaliisha. Kile Kristo alifanya, alitununulia dhamiri safi, macho mpya ya kuona utukufu, na kutoka hapo kwa hiyo macho na dhamiri, sasa tunaweza kuona vizuri. Bwana Yesu ainuliwe. Na ikiwa unaona vizuri, utaingia kwa majaribu ya chuki na fitina. Anarudi anatusafisha masikio, tunasikia vizuri. Jina la Bwana liinuliwe. Ili tuweze kuwa na function nzuri za ndani, sababu salvation si hii physical. Hii physical inastahili kureflect kutokana na ndani. Kazi ya salvation iliyofanya Kristo amwage damu na iliyosababisha Kristo ateswe, aliteswa kwa sababu ya yule inner man. Bwana Yesu ainuliwe. Na huyo inner man ndiye anataka kuwa na uhusiano mkubwa na Kristo. Na hiyo uhusiano ukikomaa, utauelewa the way you think, the way you see, the way you hear. Vile unaangalia, vile unasikiza na vile unaona. Zote hizo zinatokana na msaada wa inner man. Bwana Yesu ainuliwe. Na inner man akiwa ako na hiyo msaada kutokana na dhamiri safi tuliyonunuliwa na Kristo na iliyooshwa, basi itakuwa rahisi wewe kuishi na ndugu na dada, itakuwa rahisi wewe kuishi na familia yako, sababu utakuwa unaona the evil part, yaani upande ule mbaya, utakuwa unaona upande ule mzuri. Bwana Yesu ainuliwe. Na itakuwa rahisi wewe kuendelea kuwa na uhusiano na Mungu na kuendelea kuwa na uhusiano na watu. Kristo mwenyewe alipokuwa hapa duniani na alipokuwa anafanya mishoni yake ya kuleta mageuzi, alikuwa na maadui wengi na aliongea na wao, lakini kila wakati walikuwa wanampangia kumuua na wanampangia kinyume, lakini yeye kila wakati aliwahurumia, kila wakati aliwapenda, kila wakati aliwaponya, aliwafungua, aliendelea kuwatenda. Bwana Yesu ainuliwe. Hatuoni akikata tamaa ya kusababisha viwete watembee, viziwi wasikie na vipofu waone, kwa sababu wamepanga kumuua. Do you know, Mkristo anaweza kutoka kanisa moja, mbili, tatu, nne, kwa sababu alikuja akaona usher akimwangalia vibaya. Halo? Alikuja akaona usher akimwangalia vibaya. Tatizo sio usher, tatizo wiki hiyo alikuwa na function ya dhamiri mbaya. Sasa hiyo dhamiri mbaya imeshaweka macho mbaya, na hiyo dhamiri mbaya imeshafungua masikio mbaya. So alipokutana na usher, alikuwa na macho mbaya inayoona vibaya na masikio mbaya inayosikia vibaya na moyo wa uchungu. So akabadilisha kanisa. Lakini mshangao ni kwamba yule aliyetufia anapangiwa kuuawa na anaendelea kuponya, kufungua na kuweka huru. Anarudi kwa hiyo hekalu ya wale wanampangia, anaenda anaponya, anahubiri na anaweka huru. Unaona? Lakini sasa mimi nilitoka hiyo kanisa sababu usher Aliniangalia vibaya. Who are you? We ni nani? Haleluya. Na ndugu secretary, niliona alipokuwa akieleza wale ambao watoi ni mimi alikuwa na, unaona? Tuna tumambo kama uto. Tatizo sio ndugu secretary, hapana. Ungekuwa na dhamiri nzuri, ndugu secretary bado angeongea. Bwana Yesu ainuliwe. Na dhamiri mbaya inafungua mlango ama ukurasa mbaya. Unaanza kuona vibaya, unaanza kusikia vibaya, na unaanza kufind uchungu kwa moyo. Jina la Bwana liinuliwe. So inabaki tumeokoka, tuna ushuhuda na tunakiri damu ya Yesu, lakini mtu wa ndani, mtu wa ndani ana vita. Na hii ndiyo vita ambao Wakristo wengi wanaipitia. Na sijui kama unaelewa, hii dhamiri mbaya iko pale kuharibu kila kitu cha maisha yako. Itaharibu uhusiano wako na watoto, uhusiano wako na jirani, ita make sure kila mtu unamuona, unamuona adui. Na hiyo dhamiri mbaya inaweza kuharibu sehemu yako ya kazi. Mnaofanya kazi na wao, unaanza kuwawasa vibaya, unaanza kuwaona vibaya. Na tatizo si kwamba hawajakuwa hivyo, wamekuwa hivyo, lakini tatizo ni kwamba umefungulia dhamiri mbaya ikaanza kujenga ndani yako. Kile kinaweza kusababisha nikupee huduma nzuri ni msaada wa dhamiri safi, na kile kinaweza kusababisha nifanye huduma mbaya katika maisha yako kama mchungaji wako ni sababu nimeruhusu dhamiri mbaya kunihubiria, na sasa sitaona upande mzuri wa kwako, nitaona upande mbaya. Bwana Yesu ainuliwe. Na hiyo upande mbaya nikisha uona, nitafind pain, uchungu kwa moyo. Nikifind uchungu kwa moyo, basi nitaanza kutoa huduma mbaya. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo ningetaka ufikirie sana ni nini ambayo tunaambiwa hapa na mwandishi katika hii Hebrews. Hebu turudie tena Hebrews, some tena 9:14. Sababu tatizo kubwa la Wakristo si ulevi, si wizi, si nini. Tatizo ni mtu wa ndani. Unapata Mkristo ndio uko na ibada, amekuja mapema, lakini uchungu alio nayo ni nyongo, sababu mtu wa ndani alichafuliwa tangu Tuesday, na wamefanya kazi hizo siku, dhamiri yake imeroga mawazo, imeroga masikio, imeroga macho, na sasa imeanza kufaili uchungu kwa moyo. Na sasa mtu kama huo, ibada yake itakuwa nzito na itakuwa sio ibada ya kiungu, sababu ibada ya kiungu haitoki kwa mdomo na macho tu, inatoka kwa mtu wa ndani, the goodness in your heart. Tusomee tena ili tuweze kujua damu ya Kristo ilikuja kufanya nini.
Waibrania mlango wa 9 mlango wa 10
Mstari wa 14.
Basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake
Kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake
yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa,
sadaka isiyo na mawaa. Nataka uelewe, sadaka isiyo na mawaa ni kumaanisha hakuna kitu ambacho kilibaki cha wema, ni wema wote ulifanyika ili sisi tufanyike.
Itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu,
Dhamiri dhamiri na matendo mafu. Hayo matendo mafu wakati mwingi tunaingia nayo katika ibada.
Mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
Tupate kumwabudu Mungu aliye hai. Unajua hii kazi ya damu lazima tuirecognize sana na lazima tuitaje, na ni vizuri hata ukiomba unaambia Bwana, kwa damu ya msalaba safisha dhamiri yangu Bwana, nataka kuwa na ibada nzuri, nataka kuwa na uhusiano mzuri na wote ulioleta karibu na mimi, sababu nilikufunza hapa wakati mwingine nikakwambia watu wote wamekusurround, wamekusurround for your benefit. Wale hawaja kusurround hawako for your benefit. Angalia 70 million in Kenya, population of 70 million, Watu wale wamekusurround, you can account. And those people, they are surrounding you. They are not here to hurt you. Hallelujah. But ukiallow dhamiri yako ichafuke, hawatatumika on the side of blessing, watatumika on the side of losing. Halo, naomba uelewe kile Roho anachotufundisha leo. If you can find good heart, good conscience, good eyes, good ears, you can use those people surrounding you to climb to the next level through goodness. They do evil, you find good. It's not easy. Hello? Sio rahisi, lakini hivyo ndivyo inatakiwa kwa Mkristo aliyefiwa, ambayo damu iliyomwagika na ibada hiyo ilikuwa kwa wema wote. Biblia imetuambia kwa wema wote. Ukikumbuka hii damu ilimwagika kwa wema wote, unaweza kuambia Mungu, let that good manifest in my heart and my mind. Unaona sasa? Na let me tell you, mtu yoyote akitendewa mema ana dhamiri ya wema ya kulipa. Hata mwizi, hata nani. Ikiwa sisi Wakristo tutabadilika leo kwa msaada wa Mungu na tuanze kudeliver good in all ways, mpaka kwa wale wametudhulumu, na kuambia hao watu wataanza kufind good kwa maisha yetu. Think good kwa wale wanakutusi. Si kama unajua mtu akikutusi, urudi unyenyekee, ukose kukasirika kwa msaada wa Mungu, umfanyie kitu kizuri ama umwambie oh sorry, na aone una attitude mbaya, huwa anaungua. Si kama unajua hivyo? Wakati mwingine tuna pretend kana kwamba tuna afya kwa sababu ya mtu wa nje. Unajua tumeoga, tumevaa kaguo kazuri na tumenyorosha pasi, lakini kumbe mtu wa ndani anakufa, ana uchungu. Jina la Bwana liinuliwe. Lakini huku nje tuna pretend. Sasa katika ufalme wa Kristo hataki huu wa nje pekee, anataka wa ndani ndio areflect huu wa nje. The inner man akuwe na goodness, areflect huu wa nje. Halo, kanisa la Bwana, tunaweza kuanza kufanyia maadui wetu mema. Haiwezekani kwa sura tu na kusema, inawezekana kwa kufungua utakaso, kufungulia mlango utakaso wa dhamiri, ndiposa uwawase vizuri, uwaone vizuri na uweze kuwakumbatia. Bwana Yesu ainuliwe. Ukiangalia kuna kitu Kristo ana expect to function kati yake, matendo mema. Sababu anasema nilimwaga damu nikatakasa dhamiri, unaona, nikapigwa muwe na afya nzuri, unaona, nikateswa muweze kufanya matendo mazuri, kuwe na kutendeana vizuri. Na unajua tumeokoka na tuna ushuhuda, na unaweza kupata kwa wiki mzima umetendea watu mabaya. Bwana Yesu ainuliwe. Na kulingana na vile mnakuwa serious, inaonekana hapa kuna mahali mumegusika. Bwana Yesu ainuliwe. Jina la Bwana liinuliwe. Haleluya. Praise Jesus. Dhamiri safi. 1 Peter 3:22. Dhamiri safi. Sio tufanyiane huduma hapa na ibada hapa na huku ndani tunaungua, ni kukufa tunakufa. Bwana Yesu ainuliwe. 1 Peter 3:22.
Petero wa kwanza mlango wa 3 mlango wa 22. Naye yupo mkono wa kuume wa Mungu, amekwenda zake mbinguni, malaika na enzi na nguvu zikiisha kutiishwa chini yake.
Yeah. Chini yake.
Amemaliza kazi, amemaliza kazi, na sasa leo amepumzika. Anaangalia performance yangu na yako, anaangalia vile tunavyotenda kazi, tunaitenda kwa mwili ama tunaitenda kutokana na ndani na mwili. Bwana Yesu ainuliwe. Nimesha kuambia na nimenena hii mara mingi, especially kwa watumishi, nikawaambia sitakubali mimi kukuja hapa kuhudumu nikiwa na uchungu. Na nikiwa nina uchungu, kwanza nachukua muda sana wa kuforgive na kutakasa moyo wangu, ndiposa ni make sure wale wote nahudumia ninawapenda na ninaweza kuwahagi, sababu najua nikiwa katika hiyo status inawezekana kutumika kwa nguvu za Roho wa Bwana. Na Roho wa Bwana anaweza kutumia yeyote na anaweza kusaidia yeyote, lakini lazima mtu wa ndani awe amesafishwa, na wewe umekubali asafishwe. Haleluya! Hatutaweza kutenda kazi nzuri za Mungu kama inner man, yani huyo mtu wa ndani ambaye chanzo chake ni utakaso wa dhamiri. Huyo mtu wa ndani hakiwa ana nia mbaya, si maandiko inasema tusafishwe, yani tusiungane na fashion za dunia, ili tusafishwe dhamiri zetu, ili tuwe na mtu wa ndani aliye na uhai. Na hii ni choice, ni kufunga, unafunga kutosikia. Hebu tusomee Romans chapter 12 verse 2. Ni neno nimekuwa nikiliongea wakati mkubwa sana, nitaendelea kuliongea hii Romans 12 verse 2, sababu ni jambo muhimu sana kwa Mkristo kujua kwamba yeye ndiye ako na choice ya kukataa the world system ama mitindo ya kidunia.
Warumi mlango wa 12 mstari wa 2.
Mstari wa pili.
Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu,
Unaona, mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema,
Kwa hivyo usipobadilishwa na usipopata nia nzuri, hautajua mapenzi ya Mungu yaliyo mema,
ya kumpendeza na ukamilifu.
ya kumpendeza na ukamilifu. Lakini ni vizuri ufahamu kwamba ni kukataa, utakataa mitindo ya ukawaida. Unajua tunapenda kukopi sana, si unajua kuna nguo mingi saa hii watu wale wamevaa hapa walikopi, na si kwa sababu ulikopi kwamba ili hadi family kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nayo iko ile ile kwa mtu wa nje. Na sasa